زدنا علما وارزقنا حكما وفهما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam, baada ya dua basi tusikilize Qur'an tukufu kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Muhammad. Baada ya hapo kwa mukhtasar ataendelea insha Allah shekhe wetu dokta kwa ajili ya ufunguzi, neno la ufunguzi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم.
Naam, shukran sana. Tumeona tayari tukio la pili tayari, tunakwenda tukio la tatu. Shekhe wetu Dokta Sheikh Mchapange, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nimepewa dakika chache kabisa za kuleta neno la utangulizi katika tukio letu hili muhimu la kujikumbusha kisa cha Israa na Miiraji, kama alivyotangulia shekhe katika aya aliyoisoma. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlah. Ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake usiku kutoka Masjidil Harami kwenda Masjidil Aqsa alladhi barakna hawlah. Sasa Isra kwa ufupi kabisa ni kile kitendo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Masjidil Harami kwenda Masjidil Aqsa. Lakini kisa hiki kilifuatiwa na Miiraji, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Al-Baitul Muqaddas au Baitul Maqdis kwenda katika mbingu ya saba na zaidi ya mbingu ya saba, ambako matukio mengi sana yalitokea huko. Miongoni mwa matukio ambayo yalitokea ni sisi kufaridhishiwa swala tano kama ambavyo tutaona huko baadaye, na kuna matukio mengine mengi sana ambayo yalitokea katika kisa hiki cha Israa na Miiraji. Kwa hiyo ni kisa muhimu sana katika historia ya dini yetu. Ni kisa ambacho kina mazingatio mengi sana ndani yake, na umekuwa utaratibu wetu kwa muda mrefu sana kujikumbusha kisa hiki. Na katika miji mingi sana, hasa maeneo ya pwani kule, huu ni utamaduni wa kawaida sana. Ikifika tarehe hizi, basi huwa kisa hiki kinasomwa maeneo mbalimbali, karibu kila kijiji huwa wanasoma kisa cha Israa na Miiraji. Tunashukuru tangu wameingia shekhe wetu wa mkoa wa sasa, Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha, amelizingatia sana jambo hili na imekuwa sasa ni sehemu ya utamaduni wetu hapa Mbeya kusoma kisa hiki cha Israa na Miiraji. Na hivi ninavyozungumza, jana tu kisa hiki kilisomwa pale Soweto, na leo tuko katika msikiti huu wetu wa mkoa kujikumbusha kisa hiki ambacho kina mazingatio mengi sana ndani yake. Nimepewa dakika chache sana za neno la utangulizi. Sitaki kuingia katika kisa hiki na mazingatio yaliyomo ndani yake, kwa sababu hiyo ndiyo kazi hasa ya shekhe wetu Shekh Muhammad Zonga ambaye atafanya kazi hiyo. Basi nichukue fursa hii kuwakaribisha sana katika tukio letu hili muhimu ambalo linaongozwa na shekhe wetu wa mkoa mwenyewe. Lakini muda si mrefu uliopita Kadhi wetu wa mkoa Sheikh Hassan Barazi naye ameungana nasi katika tukio hili. Kwa hiyo niwakaribishe sana wote katika tukio hili na tuwe wasikivu, na naona vijana wengine wana madaftari kwa ajili ya kunote vitu muhimu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa ili tuweze kujifunza vitu mbalimbali, isiwe ni kusikia tu alafu tumeacha hapa hapa. Kwa hiyo wale ambao wamechukua na kalamu na madaftari wamefanya jambo zuri kabisa ili kuweza ku take notes kwa ajili ya kumbukumbu ya baadaye. Kwa hiyo niwakaribishe sana katika tukio hili. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, ndugu yangu Shekhe Msafiri Ayasi Njalambaha, Mheshimiwa ndugu yangu Dr. Awesu Mchapange, ndugu yangu pia Shekhe Muhammad Zonga, Waislamu wote mliofika, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwa hakika tunapaswa kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwamba baadhi ya mambo ambayo yalionekana yanaweza kufa hayafi. Takbir, takbir! Ndugu zangu, dini yetu ina utamaduni na ina mambo ya kihistoria ambayo sehemu ambazo Uislamu umekomaa huwa mambo hayo hayaachwi hata siku moja. Yako mambo mengi kama nisfu Shaaban, yako mambo kama Israa wa Miiraji, yako mambo mengi, lakini haya mambo yanatofautiana uzito. Hili jambo hili la Israa wal Miiraji ni jambo zito sana katika dini yetu, kwa sababu pamoja na kuwa Mwenyezi Mungu ameleta mitume, lakini kwenye hili amepewa Mtume Muhammadin peke yake. Sasa ndugu zangu, ukiwa na kitu kizuri alafu ukakipuuza, watu wengine ni rahisi kupuuza zaidi, lakini chako kizuri ukikikweza kwa vyovyote, watukuze wasitukuze, kile kitaonekana kizuri na watu watafaidika. Miongoni mwa miujiza aliyopewa Bwana Mtume Muhammadin ni safari yake hii ambayo ni safari mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi niseme tu nawashukuruni kwa kuja, na mwaka huu tumezidi. Takbir, takbir! Lakini kubwa zaidi tumshukuru shekhe wetu wa mkoa kwamba yale mambo mazuri ambayo dini yetu inayo basi amekuwa akiyaenzi na baraza lake lote la mashekhe linamuunga mkono, na sisi kama wasaidizi wake tuko pamoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu, kipenzi chetu, mlezi wetu, mwalimu wetu, bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na vile vile rehma hizo ziwaendee ahli zake na sahaba zake wote. Wapenzi watukufu wa Islam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kwanza ni wazima wa afya, na pia vile vile kwa kutujalia leo hii tumekusanyika katika mahala hapa patukufu ambapo mkusanyiko huu au kukusanyika kwetu huku kunadhihirisha mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile kunadhihirisha mapenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakikatan nahisi kama machozi yatakayanitoke jinsi tulivyokutana hapa kwa ajili ya kudhihirisha mapenzi yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala Na vile vile kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mapenzi, si kana kwamba wanavyosema baadhi ya watu kwamba visa hivi vinakuwa vina nini. Hapana, hapa tunadhihirisha mapenzi ya kueleza sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, tuko ndani ya mwezi wa Rajab na leo ni mwezi 27, japo kwamba wanawachuoni, baadhi ya wanawachuoni wameeleza kwamba tukio hili la Israa na Miiraj kwamba kuna waliosema lilipatikaniwa mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6, kuna waliosema lilipatikaniwa mwezi wa Rabiul Akhir mfungo 6, mfungo 7, lakini ala akthari ulama kwamba tukio hili la Israa na Miiraj limepatikaniwa ndani ya mwezi huu wa Rajab, tena ndani ya tarehe hii 27 ambayo sisi leo tumekusanyika hapa. Yaani siku hii ya leo tuliokusanyika hapa ndiyo siku ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesafiri safari yake hii ya kutoka Makka kuelekea Baitul Maqdis, na baada ya hapo Allah akampeleka mbinguni. Safari hii hakikatan ina mazingatio makubwa kwa mwenye kufahamu na kwa mwenye akili, na vile vile pia ina darasa kubwa ambalo Waislamu tunatakiwa tulifahamu. Tukio hili la Israa na vile vile tukio la Miiraj, yani kwa ujumla limegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni pale alipochukuliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka min almasjid alharam, msikiti mtukufu Makka, kuelekea Bait al-Maqdis. Pale ilikuwa ndio mwisho wa tukio la kwanza la Israa, ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analisajili tukio hili katika Qur'an, na pia limepewa tukio hili sura nzima inaitwa Suratul Israa. Kama tulivyotanguliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Tukifasiri aya hii haraka haraka kutokana na muda, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kwa aya hii kwa neno subhana. Neno subhana la yaliku ala ahadin illa yaliku ala dhatihi subhanahu wa ta'ala. Ukiona neno subhana, basi ujue hilo halifanywi na kitu kingine chochote, au amali hiyo iliyofanywa hakuna mwenye uwezo ambaye ameifanya kazi hiyo au amali hiyo isipokuwa ni Allah mwenyewe ndo aliolifanya tukio hilo. Kwa hiyo tukio hili la Israa, kwanza watukufu Islam, limethibiti katika Qur'an. Tukisema limethibiti, basi yule ambaye atakayelisema halipo, basi huyu atakuwa ameipinga Qur'ani, na akiipinga Qur'ani tutamweka mahala gani yeye huyu? Atumwambii kwamba amekufuru, kwa sababu Qur'ani haijatamkapo kumwambia mtu kafiri muda wa kuwa bado yuko katika mgongo wa ardhi, sababu huenda baadaye akabadilika. Lakini tutasema huyu ametoka katika akida ya Uislamu, kwa sababu subhana alladhi, ametakata yule ambaye asra biabdihi, amempeleka mja wake. Aliyempeleka mja wake ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ukiwa unapinga, basi akida yako ina mushkeli, ina udhaifu, tauhidi yako ina udhaifu ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya hii imeanza na neno subhan, asema ni ismu litasbih. Subhana, nini maana yake? Tanzihu Allah Ni kule kumtakasha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, min kulli su'in wa naqsin, na kila upungufu. Wa huwa khasun bihi subhanahu wa ta'ala, hili linamhusu yeye neno hili Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe mwingine yeyote ambaye anastahiki kulipata neno hili. Watukufu Islam, subhana alladhi asra bi'abdihi layla, ay tanazzaha wa taqaddasa, ametakata, amma la yaliku bijalalihi, ambaye amempeleka mja wake kutoka Masjid al-Haram kuelekea Masjid al-Aqsa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka mja wake kutoka Bait al-Haram, Masjid al-Haram kuelekea Bait Masjid al-Aqsa? Anasema Mwenyezi Mungu, kwanza safari hii kuna vitu tunavipata katika aya hii. Haikuwa wakati wa mchana, bali ilikuwa ni wakati wa usiku. Neno la kwanza linalofahamisha safari hii ilikuwa ni usiku ni asra, kwa sababu neno asra likija katika Kiarabu ni safari ya usiku. Neno la pili ni lailan, usiku. Tena wanasema wanawachuoni ni baadhi ya usiku, sio usiku wote. Lailan, tankiri hapa imefidisha uchache wa kitu. Kwa nini amempeleka Mwenyezi Mungu mja wake kutoka min almasjid alharam ila masjid alaqsa? Linuriyahu ayatina, ili tukamwonyeshe aya zetu. Innahu huwa samiul basir. Tuifasiri haraka haraka hii, alafu tuingie katika kitabu chetu ambaye Bwana Mtume mwenyewe anatuelezea safari hii jinsi ilivyokuwa. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema linuriyahu, ili tukamuonyeshe. Hapa mtu anayeonyeshwa jambo, basi ujue mtu huyo ni mgeni katika jambo hilo. Mwenyeji hawezi akaonyeshwa jambo hata kidogo. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inatufundisha nini? Kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa duniani yeye sio mwenyeji, yeye ni mgeni. Yeye ni mwenyeji wa wapi? Wa akhira. Vile vile ummati wake, kama Bwana Mtume anavyosema katika baadhi ya hadithi, katika baadhi za hadithi, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi katika dunia kama wewe ni mgeni, ishi katika dunia ni mgeni. Kwa hiyo tusione kama hapa ndiyo makazi yetu ya milele duniani. Ndio hapana Mwenyezi Mungu linuriyahu, ili tukamwe, kwa Mwenyezi Mungu ndio aliyemuonyesha. Lakini tukija katika kule mbinguni kule, Mwenyezi Mungu anasema laqad raa, ameona. Kwa hiyo kule yeye ni mwenyeji, sio mgeni. Wapenzi watukufu wa Islam, baada ya kuifasiri aya hiyo kwa ufupi tu, ilianzia wapi? Sheikh wa kitabu chetu hichi anaeleza bainama nabiyu sallallahu alaihi wasallam fi lhijri inda albaiti muttaji'an baina rajulaini idh atahu Jibril wa Mikail. Hapa ndipo safari ilipoanzia. Yani leo, siku ya leo kama hii ndio tukio hili lililotokea. Asema bainama nabiyu, kati ya kuwa mtume huyu bwana ameeleza, lakini ziko hadithi ambazo zimepokewa na Anas ambayo bwana mtume anaeleza, lakini huyu amepokea kile kisa, anaeleza kile kisa jinsi kilivyo. Kati ya kuwa mtume fil hijri au fil hatimi, yuko katika sehemu sehemu hii ni sehemu ndani ya nyumba, muttajian, amejilaza ubavu, baina rajulaini, kati ya watu wawili. Na wanasema wanawachuoni watu wawili hao alikuwa ni ammihi Hamza, ni baba yake mdogo Hamza, na ibn ammihi Jaafar. Idh atahu Jibril, ghafla alimjilia yeye mtume Jibril, wa Mikail, na Mikail. Walivyomjilia hawakuja wawili peke yao, wa maahuma malakun akhar, wakawa na malaika mwingine. Nini walichokifanya? Fahtamaluhu hatta jau bihi Zamzam, wakambeba wakamchukua mpaka wakaenda naye katika sehemu inaitwa Zamzam.
Fastalqauhu, wakamlaza shali ala dhahri, yani fastalqauhu ala dhahri, wakamlaza juu ya mgongo wake. Fatawallahu minhum Jibril, akalitawalia jambo hilo Jibril. Wa fi riwayatin furija sakfi baitin, kwamba ilipasuliwa nyumba, sakafu ya nyumba yake. Fanazala Jibril, akashuka Sayyidina Jibril. Sheikh anaeleza kwamba kuna tukio lilitokea kabla ya safari hii, na wanaochuoni wanasema kufanyia hivi kama kuandaliwa ili kuweza kwenda kuyapokea yale ambayo atakakwenda kukutana nayo kule. Ni tukio lipi? Nalo ni kupasuliwa Bwana Mtume sallam kutoka katika shingo yake hapa mpaka katika kitovu, kama anavyoeleza fashuqa min thughrati nahri, pakapasuliwa katika sehemu ya shingo yake hapa kunapofungwa kifungo hapa, ila asfali batni, mpaka chini ya tumbo lake. Thumma qala Jibril, kisha akasema Saidina Jibril li Mikail, itini bitistin min ma'i Zamzam, niletee chombo. Tisti ni chombo ambacho ndani yake kiliwekwa maji ya Zamzam. Kwa hiyo katika kumpasua nini walifanya? Walitoa moyo wake, wakautoa moyo. Walivyotoa moyo wakakisafisha kifua chake, wakausafisha ule moyo, wakaleta pia vile vile chombo kingine, kikawa chombo kile kimejaa hikma na iman, kikamiminwa katika moyo wake ule. Yote maandalizi haya anaandaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili kuweza kwenda kuyaweza yale ambayo atakayokwenda kukuta, sababu kule alipokwenda si ulimwengu huu wa ardhini, bali ni ulimwengu mwingine wa samaa, wa mbinguni. Kisha baada ya tukio hilo ukafungwa moyo wake, akazibwa Bwana Mtume, kisha pakahitimishwa katika bega lake kwa pete ya utume, yani akapigwa muhuri. Thumma utiya bilburaq, kisha akaletewa Buraq. Kwa hiyo alipokuja Buraq, kama wanavyoeleza wanachuoni, ni mnyama huyo ambaye sifa yake anaweka kwato yake pale macho yake yanapoishia. Na hapa tunajifunza akhdhun bil asbab, kwani alikuwa Mwenyezi Mungu anaweza kumpeleka Bwana Mtume safari pasi na kutumia Buraq, lakini ametumia Buraq. Hapa tunafunzwa nini? Akhdhun bil asbab, kuchukua sababu katika mambo. Lakini pamoja na kuchukua ile sababu, tusione kama sababu ile ndiyo yenye kufanya jambo. Hapana, bali mwenye kufanya jambo ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mnyama huyu ambaye aliletwa pale ndipo alipomchukua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sifa zake zimetajwa kwamba alikuwa na mbawa mbili, fi fakhadhaihi, ni mnyama wa tofauti ambao mbawa mbili zile ndio zinazomsaidia kuruka, kuirusha ile miguu yake. Anasema shekhe hapa kidogo ile mnyama akaonyesha hali fulani hivi kama ya kusita. Ndio pale Saidina Jibril akamgusa mnyama yule katika nundu yake, akamwambia tulizana, kwani hajawahi kukupanda wewe mnyama yoyote, kiumbe aliyekuwa bora kama kiumbe huyu anayekupanda leo, ambaye ni nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akatulia. Alipotulia akampanda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao mnyama huyu pia si ndio mara ya kwanza kwamba walikuwa wakimpanda mitume iliyopita nyuma, naye alikuwa ndio mnyama wa Nabii Ibrahim kama anavyoeleza shekhe katika kitabu chake hichi. Baada ya hapo Sayyidina Jibril akaondoka na Bwana Mtume Wa huwa an yaminihi, iko kuumeni kwake, wa Mikail an yasarihi, iko kushotoni kwake. Wakaenda mpaka wakafika katika ardhi, kama anavyosema Sheikh, fasaru hatta balaghu ardan dhata nakhlin, mpaka wakafika katika ardhi yenye mitende mingi. Jibril akamwambia Mtume, shuka swali katika sehemu hii. Bwana Mtume akafanya, akashuka akaswali, kisha akapanda. Jibril akamuuliza, unajua wapi umeswali? Faqala la, Mtume akasema hapana. Qal, Jibril akasema sallaita bi Taiba, umeswali Madina. Taiba hapo zamani ilikuwa Madina au Yathriba. Wa ilaiha almuhajara, na hapo ndipo utakapofanya hijra kuelekea huko. Baada ya hapo akaondoka Buraq, aliyekuwa ni mwenye kuweka zile koto zake pale anapoishia. Kisha wakafika sehemu wakashuka tena. Sayyidina Jibril akamwambia shuka swali. Bwana Mtume akashuka akaswali, kisha akapanda. Jibril akamuuliza atadri aina sallaita, unajua wapi umeswali? Akasema hapana. Bwana Jibril, Sayyidina Jibril akamwambia sallaita bi Madyana inda shajarati Musa, umeswali sehemu inaitwa Madian kwenye mti wa Musa. Lakini wanasema wanachuoni hapa sio pale Musa Mungu alipomsemesha Nabii Musa, hapana, bali ni katika sehemu ambayo Nabii Musa alijistiri alikuwa akijizuia kwa ajili ya kumwepuka Firauni. Akaondoka yule mnyama hali ya kuwa anapaa, kisha wakafika sehemu hivyo hivyo. Jibril akamwambia Bwana Mtume, shuka swali katika sehemu hii. Akafanya hivyo, kisha akapanda. Bwana Mtume, Bwana Sayyidina Jibril akamwambia atadri aina sallaita? Akamwambia hapana. Akamwambia umeswali bituri Sina. Turi Sina hili ndio jabali ambalo kallama Allahu Musa, Mwenyezi Mungu amemsemesha mtume wetu Musa. Kisha wakafika katika ardhi ambayo walipofika katika ardhi hiyo zikadhihiri au yakadhihiri yale majumba ya Sham. Faqalahu Jibril inzil, shuka. Fasalla fafala, akafanya. Thumma rakiba, kisha akapanda. Fantalaka alburak, akaondoka ile burak. Faqal, akasema Sayyidina Jibril atadri aina sallaita, unajua wapi umeswali? Qala la, akasema hapana. Sayyidina Jibril akamwambia sallaita bibaiti lahmin. Baiti Lahm anavyoeleza shekhe hapa ni sehemu aliyozaliwa Nabii Musa, Nabii Isa. Lahmin inaitwa Baiti Lahmin kwa sababu amezaliwa pasi na yule mkunga anazalisha, kazaliwa yeye mwenyewe. Wakati wanakwenda katika safari hii, tuchukue baadhi ya nukta kwamba alimuona Mtume wetu Muhammad Ifrit aina aina katika majini ambayo si majini mazuri, akataka amshughulishe kama ana kiganja cha moto, lakini kila bwana mtume anapozunguka anamuona yule. Jibril akamwambia huyo si mtu mzuri. Akamwambia ala uallimuka kalimatin taquluhunna idha qultuhunna tufiat shu'latu, je, sikufundishini maneno ukiyasema maneno yao ule moto wake aliokuwa nao utazimika? Wa kharra fi, na ataangamia. Saidina Jibril akamwelekeza bwana mtume dua ambayo hii wanasema wanawachuoni, hata mimi na wewe leo katika majini haya mabaya mabaya yanayotusumbua, tukisoma dua hii basi wanasema dua hii ni kinga na ni silaha kubwa ya kuondosha uadui ule. Nao ni dua ipi? Kama anavyoeleza shekhe hapa, Saidina Jibril akamwambia sema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barru wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma yaruju fiha wa min sharri ma dhara fil ard wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitni al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqan yatruku bi khair ya Rahman. Bwana Mtume akasoma dua hii, yule bwana akahangamia. Kwa hiyo vile vile na sisi ni sunna hii kuisoma dua hii pale ambapo unapohisi Kuna kitu kibaya kimekupata katika mwili wako, au hata kama hujahisi hivyo wakati wa kulala, basi uisome dua hii, itakuwa ni sababu ya kukukinga wewe na balaa lolote litakalopatikana katika wakati ule wa usiku au muda mwingine wowote. Wakaenda mpaka wakawafikia watu. Watu hawa walikuwa yazrauna fi yaumin wa yahsiduna fi yaumin, yani wanavuna, wanapanda katika siku moja na wanavuna siku hiyo moja. Kullama hasadu, kila wanapovuna, aadu kama kana, ile mimea inarudi kama ilivyokuwa. Yani wamepanda, lakini kila wanapovuna ile mimea sitakiwa isiwepo, lakini inarudi vile vile ilivyokuwa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama akapata kustaajabu, akamwambia Saidina Jibril, ma hadha, nini hii? Faqal, Saidina Jibril akamwambia, haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale wenye kupigana jihadi katika dini ya Allah, wenye kuitetea dini ya Allah kwa aina yoyote. Lakini sasa hivi jihadi iliyokuwepo sasa ni sisi kupambana katika kuiweka dini yetu sawa sawa, ni sisi kupambana katika kuupeleka mbele Uislamu, ni sisi kupambana katika kuwasaidia wale ambao wanaitafuta ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili waweze kuifahamu na wao waje waipeleke mbele dini hii. Kwa hiyo almujahiduna fi sabilillah tudhaafu lahum alhasana, kwamba kama vile wanavyosema kwamba wakivuna leo, wakipanda leo wanavuna leo, lakini kila wanapovuna bado ile mimea inarudi tena vile vile. Ndio wanasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawazidishia wao mema tena kwa daraja 700 au zaidi, kama Allah anavyosema wama anfaqu min shay'in wama anfaqu min shay'in fahuwa yukhlifu. Kwa hiyo hapa tunapata nini? Tunapata faida gani? Tunapata ubora wa kuipigania jihadi dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jihadi kubwa ambayo Bwana Mtume ameeleza ni jihadi ya nafsi. Nafsi zetu tuzipiganie jihadi katika kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kufanya mambo yake, katika kufanya mambo ya kheri. Vile vile katika safari hii Bwana wetu Mtume sallam alisikia harufu iliyokuwa nzuri, akaistaajabia harufu ile, akamuuliza Jibril, ni ya nani harufu hii? Sayyidina Jibril akamwambia, harufu hiyo unaoisikia ni ya Mashitatu bintu Firaun, ni ya msusi wa mtoto wa Firaun. Wakati yule msusi wa mtoto wa Firaun anamsuka, basi kitana chake kikadondoka. Kilivyodondoka, yule msusi akasema bismillah, taisa Firaun, akamtaja Mungu pale, bismillah, kwa jina la Mungu. Kipindi hichi ndio kipindi kile Firaun alikuwa akijidai nani? Akijidai ni Mungu. Yule mtoto wa Firaun neno lile likamshangaza, akamuuliza, una Mungu mwingine wewe asiyekuwa baba yangu? Akamwambia ndiyo, ndiyo, naye Mungu mwingine ambaye asiyekuwa baba yako. Baba yako na mimi na wewe sote sisi Mungu wetu ni Allah. Yule mtoto wa Firaun ikabidi jambo lile alipeleka kwa baba yake. Baba alipoelezwa basi likamshtusha sana, akabidi awaite, akawauliza, akamuuliza yule mama, akamwambia, Mungu wangu na Mungu wako ni Allah, wewe sio Mungu. Kwa kitu alichokiamua Firaun ni kuandaa adhabu ya kumwadhibu yule mama, na adhabu yenyewe alichukua kitu ambacho akakeka kwenye moto, akakijaza maji, maji yale akachemka, ili awatumbukize mule. Alichokianza yeye kwanza, alipeleka watu wakambembeleze, wakamlazimisha bwana aache maneno yale ili apate kuokoka na adhabu ya dunia, lakini akamwambia hapana, siwezi mimi kumtii yeye nikamuasi Mwenyezi Mungu. Basi akaiamrisha ile adhabu, akaanza kuwatumbukiza wale watoto wake.
Na alikuwa katika mjumla watoto wake, ana mtoto wake mmoja mchanga kabisa, hata kuzungumza bado. Sasa ikafika zamu ya yule mama, basi yule mama akaanza kuona kama vile akatamani kwamba akubali. Basi mtoto yule akamwambia mama yake, uthbuti fa innaka lalhaq, thibiti, hakika wewe uko juu ya haki. Mama aliposikia maneno yale, basi akakubali, akaingizwa mule na yule mtoto pia akaingizwa, wote wakafa. Lakini tuyaangalie hapa nini twajifunza? Twajifunza kwamba athabat ala alhaq, kuthibiti juu ya haki. Ukiona hii ni haki, basi wewe thibiti katika haki hiyo, wala usitetereke, kwa sababu ndani yake kuna nini? Kuna fadhila kubwa na kuna faida kubwa. Mambo ni mengi ambayo yameelezwa katika kisa hichi. Kwa hiyo baada ya hapo kama anavyo shekhe, baada ya Firaun kumtumbukiza yule mama na watoto wake, kwa hiyo hili ni katika tukio ambalo Bwana Mtume SAW salam alikwenda kuliona katika safari hii, nalo ni la harufu nzuri ya mwanamke huyu. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba wema hauozi, hata ufanye wema ya miaka na miaka, basi utakwenda kukuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume pia katika safari hii aliwaendea watu turdahu ruusahum, yani vichwa vyao vile vinapondwapondwa, vinakatwakatwa, kila vinapokatwakatwa vinarudi kama vilivyokuwa tena, wala hawasamehei wale wanaofanya kazi ile, hawachoki. Mtume Muhammad akamuuliza Jibril, man haula? Jibril akamwambia, haula alladhina tatathaqalu ruusahum ani salah, ni wale ambao wanakuwa wavivu na kuswali. Kwa katika vitu ambavyo wameviona Bwana Mtume sallam ni habari hii ambayo watu wanakatwakatwa vichwa vyao, wanapewa adhabu. Kwa hiyo adhabu hii ni ya nani? Ni ya yule ambaye anayoiacha swala. Kwa hiyo tumeona hapa kuacha swala ni uzito uliokuwa mkubwa na ni adhabu iliyokubwa ambayo tutakwenda kuipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote anaonyesha Mtume wetu Muhammad sallam ili apate kuja kuwaeleza umati wake. Kisha akawaendea watu ambao mbele yao kuna kitambaa na nyuma yao kuna kitambaa, kelele kama wanapiga kelele wale ngamia na mbuzi na kondoo. Wayakuluna dharia wazakum, na wanakula miba, adhari miba, wazakum, na miti iliyokuwa michungu. Mtume Muhammad sallam akamwambia Saidina Jibril, ni wakina nani hawa? Akasema haula, hawa alladhini, wale ambao la yauduna sadaqati amwalihim, hawatoi zaka zao, hawatoi sadaka zao, hawa ndio ambao watakaoipata adhabu hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamdhulumu mtu yeyote isipokuwa sisi wenyewe ndio tutakaodhulumu nafsi zetu. Kisha katika mambo aliyoyaona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma ata ala qaumin baina aydihim lahmi nadij fi qudurin, kwamba mbele yao kuna nyama iliyoiva katika chungu, wa lahmi akhar fi akhar khabithi nayi, ambao ni mbichi, khabithi ambao ni mbaya. Fajalu yakuluna min an-nay al-khabith, wakawa wanaingilia wanakula ile nyama mbaya, wayadauna an-nadij, na wanaacha ile nyama nzuri. Faqala ma hadha Jibril? Qala hadha rajul min ummatik, huyu ni mtu katika umati wako ambaye alikuwa indahu almar'atu alhalal, ana mwanamke alikuwa wa halali, kisha anamwendea mwanamke ambaye sio wa halali yake. Kwa hiyo katika mambo ambayo Au adhabu ambayo ataipata yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia ameoa, lakini bado hatosheki jambo la kuoa, anatoka nje, basi huyu, hii ndio itakuwa nini? Ndio itakuwa adhabu yake. Na vile vile mwanaume vile vile aliyeoa, mwanamke aliyeolewa au mwanaume aliyeoa kisha akaacha ndoa yake ya halali akatoka nje, basi huyu adhabu yake ndio hii ambayo Bwana Mtume ameonyeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Jibril akamfahamisha. Kisha baada ya hapo katika kupita kupita kwake Bwana Mtume sallam akakuta kuna kiubao ala tariq, njiani, katika njia, la yamuru biha thawb wala shay illa kharaqathu. Faqala ma hadha Jibril? Qala hadha mathal aqwam min ummatik yaq'uduna ala tariq fayaqta'unahu. Yani ubao ule unaziba njia, kila njia kwamba inapopita kama ni nguo ni nini, basi ile nguo inakatika. Akasema huu ni mfano wale ule umati wako ambao wanakaa njiani na wanawakaba watu. Watukufu wa Islam, vile vile Bwana Mtume Muhammad sallam katika safari hii akamuona mtu anaoga katika mto. Mto huu ni una damu, yalqamu alhijara, kwamba unatupiwa mawe, au yulqam alhijara, unatupiwa mawe. Fakala ma hadha Jibril? Qala hadha mathal aklu riba, huu ni mfano mwa yule mwenye kula riba. Kwa hiyo mifano yote hii aliyoiona Mtume wetu Muhammad sallam, mifano hii ina mifano duniani humu. Kisha Bwana Mtume akawaendea watu, tukradu alsinatuhum wa shifahum bimaqaridhi min hadid, kwamba ndimi zao zinakatwa na midomo yao inakatwa kwa ile mikasi ya chuma. Kullama quridat adat kama kanat, kila inavyokatwa inarudi kama ilivyokuwa. Faqal, Bwana Mtume akasema, man haulai ya Jibril, ni wakina nani hawa ya Jibril? Qala haulai khutabau lfitna, hawa ni wale makhatibu ambao hutuba zao zinafitinisha watu. Yaquluna ma la yafalun, wanasema yale wasiyofanya. Watukufu wa Islam, kuna mengi ambayo Bwana Mtume aliyakuta katika safari hii. Miongoni mwao alimkuta mtu ajuzi, mtu mzee, ikawa anamuita Bwana Mtume, lakini Bwana Mtume hakuzunguka wala kumwelekea. Alipouliza kumwambia Jibril, nani huyu? Akamwambia, au ana maana gani huyu mtu mzee? Akamwambia huyu mtu mzee ni kwamba ni mfano yani wa wewe umri wako ulivyokuwa sasa hivi, yani dunia mwisho wake ni kama mfano wa huyu mtu. Sikwambii habari hii anaambiwa Mtume miaka hiyo. Je, leo tuko miaka hii, tujue kiama kiko karibu. Vile vile alimpitia mwanamke akajipamba, lakini kadri yule mwanamke alipotaka kumshawishi Bwana Mtume azungushe uso wake amwangalie, lakini Bwana Mtume hakuzungusha. Jibril, Mtume akamwambia Jibril, nani huyu? Jibril akamwambia hiyo ni dunia. Hiyo ni dunia, kama ungeielekea basi ingelikuwa ni hatari kubwa kwa umati wako. Watukufu wa Islam, Bwana Mtume akafika Baitul Maqdis, pale aliwaswalisha mitume. Baada ya kuwaswalisha mitume, ndiyo safari ya kwenda mbinguni ikaanzia pale, na Buraka yule akafungwa, Jibril akatoka na Bwana Mtume kuelekea safari kwenda mbinguni. Kwa haraka haraka tu katika safari hii Bwana Mtume sallam, kama anavyoeleza shekhe hapa, Akafika katika mlango wa mbingu ya kwanza, yani akafika katika mlango wa mbingu ya kwanza, kama anavyosema Sheikh, babu min abwabi samai dunya yuqalu babu alhafadha. Katika mlango ule kuna malaika alikuwa yuqalu Ismail. Pia vile vile katika, kama anavyosema Sheikh hapa katika kuelezea kwamba kama anavyosema babu min abwabi samai dunya yuqalu babu alhafadha wa alayhi malakun yuqalu lahu Ismail wa huwa sahibu samai dunya, naye ndo anayemiliki mbingu ya dunia, kwamba yeye upepo ukitulia basi yeye ndo anayotuliza kwa uwezo wa Mungu, na upepo ule ukipanda basi yeye ndo anaopandisha. Hajawahi kushuka ardhini huyu isipokuwa siku ambayo aliyokufa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kati yake kuna malaika 70 ambao kama ni wasaidizi wake. Malakun ma kulli malaki jundun min almalaika. Sayyidina Jibril akaudisha, fastaftaha Jibril, akaudisha katika mbingu ya samai, mbingu nini, mlango wa mbinguni. Kila man hadha? Qala Jibril, akasema Jibril. Wa man ma'ak, nani kwa pamoja na wewe? Qala Muhammad, ni Mtume Muhammad. Kila wakad ursila ilayhi, je amepelekewa utume? Je amepelekewa utume? Akasema ndiyo. Basi bwana akasema marhaban, akamkaribisha. Lakini vile vile katika mbingu hii alimkuta mtume wetu Adam. Ikaenda vivyo mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mpaka akafika mbingu ya mwisho. Kule akaenda akaikuta kuna kitu kinaitwa Sidratul Muntaha. Hapo ndipo kunapokomolea mambo yote, na hapo ndipo alipoiona pepo, na pepo ile ikasifiwa mengi ya kusifiwa ambayo yameelezwa katika kitabu hichi. Baada ya hapo Bwana Mtume akapanda mbingu ya saba, na hapo ndipo alipoleta maamkizi ambayo maamkizi hayo mpaka leo hii sisi tunayafanya katika swala. Nayo ni yapi? Bwana Mtume akatoa maamkizi yale akasema, attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah. Attahiyatu, maamkizi mema. Haya ni maamkizi anayasema Bwana Mtume katika hadrati Rabbi, katika hadhara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipofika katika ile mbingu ya mwisho ambapo ndipo alipokabidhiwa zile swala 50. Kwanza alitoa salamu, kisha Mwenyezi Mungu naye akairudisha salamu yake, akamwambia assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, amani ishike juu yako ewe mtume na rehma za Allah na baraka zake. Bwana Mtume naye hakuishia hapa, akasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Bwana Mtume hakujipendelea peke yake tu, bali akawakusanya na umati wake. Na hii ndio wanasema wanachuoni tofauti ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haraka haraka, baada ya hapo alipokubali swala 50 zile, akabidi ashuke duniani. Akashuka mbingu ya saba mpaka alipofika mbingu ambayo ya sita yuko Nabii Musa. Nabii Musa akamuuliza, umekabidhiwa nini? Akamwambia nimekabidhiwa swala 50. Nabii Musa akamwambia rudi kwa Mola wako, au umati wako hawatoweza. Akarudi, kila akienda anarudi tena, anamwambia rudi. Lakini wanasema alikuwa akimwambia vile kwa vile anaona kwamba yeye alitaka amuone Mwenyezi Mungu duniani, lakini hakumuona. Sasa akahisi Bwana Mtume Muhammad kwa yale aliyoona kule, kwa hiyo akawa anataka auone uso wa Mtume Muhammad, kwa vile mara kwa mara alikuwa amemuona nani? Amemuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho zikafika swala 5, akamwambia rudi ukaombe takhfifu kwa Mola wako. Bwana Mtume akasema hapa sasa nikaona haya. Basi Mwenyezi Mungu akasema qudhiya al-amr, swala zitakuwa ni 5, lakini ndani yake zina malipo mangapi? Zina malipo 50. Kwa hiyo hapa tunaona ni ubora gani wa swala. Na pia tunapata katika kisa hichi swala hii tunayoiswali imefaridhishwa katika siku hii ambayo Bwana Mtume alikuwa na Israa na Miiraji. Baada ya hapo Bwana Mtume akashuka katika ardhi, akashuka ardhini. Ikafika asubuhi akawa amekaa nje. Akawa na wasiwasi labda kwa tukio akieleza watu watampinga. Akapita Abu Jahli. Abu Jahli akamuuliza, unajipya leo? Wale wakinzani na wabishi, unajipya? Bwana Mtume akamwambia ndio, nina mpya.
Una mpya gani? Nimepelekwa Israa na Miiraj laila, usiku, yani baadhi ya usiku. Yule bwana akamwambia, uongo huu ulioniambia neno peke yangu hautonitosha. Ndio maana akaitwa Abu Jahli, wewe ni waite na wengine. Akawaita watu wote, jamani, msikilizeni leo anayasema kwamba kapelekwa Isra, na kati ya Isra ni safari watu wanasafiri mwezi mzima, yeye kaenda kwa baadhi ya usiku tu. Wakamfuata Saidina Abubakar, wakamuuliza, leo swahiba wako mmoja katika wale ndugu zake bwana Mtume akamwambia, siku zote unasema maneno mepesi, lakini leo umesema maneno ambayo ni mazito, yaani umesema uongo uliokuwa mkubwa. Basi Saidina Abubakar pale pale akamwambia, akakasirishwa na maneno yale kwa yule bwana, akamwambia, bwana usiseme maneno hayo. Akamwambia kama akayasema hayo kapelekwa mbinguni kwa baadhi ya usiku, basi mimi nakubali, hata kama angelisema kaenda kwa kuperepesa kwa macho tu hivi, basi mimi ningemkubali. Wanasema kuanzia hapo ndio Saidina Abubakar akaitwa, akapewa nini sifa nini, akaitwa As-Siddiq, yani mwenye kusema kweli. Kwa nini? Kwa sababu alimsadikisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi wakaona kwamba wataka wapate bado hawajatoshelezeka na yale, wakampa baadhi ya mitihani ambayo mengine wala hakuyafuata hayo. Wakamwambia tusifie msikiti huko vipi? Ndio tunasema kwamba Israa na Miiraj au Miiraj ni muujiza. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akauleta msikiti karibu yake. Kila kitu una milango mingapi? Allah anauzungusha. Una kuna kitasa cha aina gani? Rangi fulani. Akawatajia yote, akamwambia ama sifa za msikiti umezipatia. Atuambie wao walikuwa na msafara wao unakuja siku fulani, kwamba msafara wao utakuja lini na je kuna matukio gani? Akaeleza matukio ambayo yeye wakati anarudi msafara huo aliukuta, na kuna matukio fulani yeye aliyafanya, kwamba kuna wanyama wawili, wanyama wale sio wakapotea, kulikuwa kuna vyombo akaeleza yote kweli. Akaeleza mimi nimekuta msafara uko hivi uko hivi uko hivi. Sasa hapa ndio tunauona uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwambia msafara utarudi lini? Akawaambia msafara huo utarudi Jumanne au Jumatano, tena saa fulani. Sasa watu wakatoka ili wasikilize, itakuwa ni kweli? Hawajui kama wanayezungumza naye si mtu wa kawaida, bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu amemchagua kwa umati wake. Basi wanasema ilivyokuwa muda unakwenda, basi Mwenyezi Mungu alilichelewesha jua kidogo. Basi ikafika time ile ile, ule msafara ukaja, wakawauliza maswali, wakawajibu maswali kweli yote akawa vile vile, lakini yote yule ambaye Mwenyezi Mungu amemweka amempiga muhuri katika moyo wake, basi hawezi kuongoka. Lakini waliokuwa na imani waliamini na waliongoka kutokana na kisa hicho. Kwa hiyo watukufu Islam, huu ndio mwisho wa kisa chetu hichi cha Israa na Miiraj kwa ufupi, na vile vile kisa hichi kina mafundisho mengi, kina mazingatio mengi. Nadhani hayo insha Allah tutamwachia shekhe wetu kama ataleta taaliki au kadhi wetu, basi insha Allah atatueleza mazingatio hayo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili na yeye aweze kujazia katika yale ambayo yamehadithiwa katika kisa hiki muhimu kabisa. Na kama ambavyo mshereheshaji amesema, kisa hiki ni kirefu sana na kinasomwa kwa siku nyingi sana katika misikiti mingi. Kule pwani huwa usiku mzima watu ni Israa na Miiraj, watu wanakesha kwa ajili ya kusikiliza kisa hiki. Kuanzia magharibi ile watu wanaswali Isha, wanaendelea tena mpaka alfajiri, wanaendelea kusikiliza kisa hiki cha Israa na Miiraj. Kwa hiyo amesema mambo mengi sana kuhusiana na kisa hiki na mafundisho ni mengi sana. Basi bila kupoteza muda nichukue fursa hii kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa, Shekhe Msafiri Ayasi Jalambaha, ili aweze kujazia katika yale ambayo yamesemwa na Shekhe Muhammad Zonga, na tusikie nasaha zake. Shekhe, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'mati atamma linabiyihi rihlati Israa wal Mi'raj. Wassalatu wassalamu ala khairil anam Imam al-Haramain al-Sharifain Muhammadun bin Abdullah alayhi afdalus salatu wassalam wa ala alihi wa sahbihi ulil mayamin wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh Hassan Daudi Mbarazi, kadhi wa mkoa wa Mbeya, Sheikh Dr. Mchepange, mjumbe wa baraza la mashehe mkoa wa Mbeya, naibu imamu wa msikiti wetu huu mkuu wa mkoa Sheikh Muhammad Zonga, ndugu zangu Waislamu wote kwa ujumla, wake kwa waume, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyotangulia kumshukuru kwa lile ambalo tunalishuhudia sisi wenyewe hapa, ile kutoa muda wetu na kuja kukusanyika kwa pamoja kufuatilia na kusikiliza kisa muhimu na cha upekee sana katika dini yetu kama hiki, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na niseme kwamba nawapongezeni sana ndugu zangu kwa hili ambalo tunalifanya hapa, na sio sisi tu ambao tumekusanyika hapa. Nimshukuru Mwenyezi Mungu na kutoa pongezi kwa ndugu zangu wa Kiislamu wa mkoa wote wa Mbeya. Kama alivyoeleza kadhi wetu mwanzoni, baadhi ya mambo nyeti na muhimu sana katika dini yetu, wakati sisi tumechukua uongozi wa kuongoza Uislamu katika mkoa huu, tuliyakuta kama vile yamefutika. Mojawapo ilikuwa ni jambo hili kubwa sana la kisa cha Israa wa Mi'raj. Lakini leo hii kidogo kidogo imekuwa jambo hili tena linakuwepo na linakuwa kwa nguvu, kwa sababu kama alivyoeleza Dr. Mchepange ni kwamba si kwamba limefanyika hapa peke yake. Jana msikiti wa Soweto umesomwa nadhani na kwa Sheikh Adnani kule Soweto pia magerejini kule imesomwa vile vile na misikiti mingine tofauti. Najua Imam Maisara naye lazima atasoma kisa cha Israa wa Mi'raj. Kwa hivyo inaonyesha namna gani tunavyozidi kuhuisha mambo mazuri na muhimu kwa dini yetu. Mambo mengi mengine kama nilivyosema, ikiwa visomo au haflati za mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizimika, lakini sasa hivi zinakuwepo. Ndugu zangu, hatuyafanyi haya eti kwa sababu tunakuwa katika ligi na wengine ambao hawayataki haya. Hapana, tunayafanya haya kutokana na matunda na faida ya mambo haya ilivyo. Sisi sote ni mashahidi. Tulipokuwa tunakuwa tukiwa wadogo, wazazi wetu wanachukua kama ambavyo walivyofanya ndugu zetu walioleta baadhi ya watoto hapa. Kwa kweli wamenifurahisha mno. Kuna mabinti wadogo wa kike, kuna vijana wako hapa. Ndivyo tulivyokuwa tukishikwa sisi mikono na wazee tukiwa wadogo, tunapelekwa misikitini katika matukio kama haya. Unasikiliza kule kusikiliza kwako, basi unafaidika mambo, utakuta mambo yamekaa toka udogo mpaka unakuwa mkubwa, umepata mambo fulani mazuri sana na ya muhimu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina tija kubwa. Kama yupo ambaye anasema yeye hayataki haya, basi ni yeye, lakini mkusanyiko na darasa kama hili ni kitu muhimu sana kwa dini yetu. Kwa hivyo tuzidi kutiana moyo, tuzidi kuimarishana katika kuendeleza mambo kama haya. Na kitu kizuri kama hiki usitegemee yule ambaye hakitaki basi aje kukisifia au kukifanya. Ni sisi wenyewe ambao tunafahamu umuhimu wa kitu hiki tukifanye. Ndugu zangu, umuhimu wa tukio hili la kusikiliza kisa cha Israa wa Mi'raj, sidhani kama faida zake zilizokuwepo ni ndogo, kwa sababu kisa cha Israa na Mi'raj ni kisa ambacho kimebeba tukio kubwa mno, tukio ambalo naweza kusema ndio ibada namba moja katika ibada zetu. Ibada ya swala ndio ibada kuu katika ibada zetu zote. Fanya ufanyavyo ibada zote, ibada ya swala ni kuu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, awwalu ma yusalu al-abda yawm al-qiyama as-salah, jambo la kwanza atakaloulizwa mja siku ya kiyama ni swala. Na anatuambia Man aqama as-sala faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din, atakayesimamisha swala basi atakuwa ameisimamisha dini, na atakayeacha swala basi atakuwa ameibomoa dini. Sasa hebu niambie, kwa maelezo hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala ina ukubwa wa namna gani? Ibada yoyote tunayofanya swala imo ndani. Baada ya mwezi mmoja nadhani au mwezi mmoja na kitu, tutakuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada kubwa iliyokuwa mle ni swala. Zinakuja mpaka swala za ziada za sunna, salatu tarawih imo mle, na malipo ya swala katika mwezi ule yanakuwa makubwa. Muislamu atakapokwenda Maka kufanya hija, katika ibada ya hija, miongoni mwa ibada kubwa iliyokuwa mle ni swala, na malipo ni makubwa mno. Zaka haitajwi mpaka itajwe swala kwanza. Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Sasa kama hivyo ndivyo, basi kuna umuhimu mkubwa mno wa kukaa na kukisikiliza kisa cha Israa na Miiraji, kwa sababu kisa cha Israa na Miiraji ndimo ambamo swala imetolewa amri yake katika hali ambayo ni ya upekee mno, katika hali ambayo inaonyesha namna gani umuhimu wa swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsafirisha mtume wake kwenda mbinguni kwenda kupokea maagizo ya swala. Yaani kama vile hapa duniani leo hii rais wa nchi amwite mkuu wa mkoa Ikulu kumpa maagizo. Angeweza rais wa nchi kumpa maagizo kwa njia yoyote ya kimawasiliano, kumwandikia barua, kumpigia simu au chochote, lakini anamwita Ikulu kwenda kumpa maagizo, nataka ufanye hili na hili na hili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwita mtume wake mbinguni kwenda kumpa amri ya swala. Kitu kama hicho kinavyotokea lazima kina umuhimu wa aina ya pekee yake na ni kizito mno. Kwa hivyo kisa cha Israa wa Miraji ni kisa kikubwa na kisa muhimu mno. Ndugu zangu, ile safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tarhibi aliyoipata wakati yupo katika safari ile, katika awamu ya pili ya safari yake, kwa sababu ni safari mbili, Israa wa Miraji ibaratan an rihlatayn, rihlatul Isra wa rihlatul Miraj, ni safari mbili. Safari moja ya kusafiri usiku min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa, kutoka msikiti mtukufu wa Maka kwenda katika msikiti mtukufu wa Aqsa, Baitul Maqdis. Na Miraji ni kwenda kupanda juu, ambapo walipandishwa na ngazi inayoitwa Farfar, ndio walipanda ikitumika ngazi ile. Angalia tarhibu yale mapokezi yalivyokuwa. Tunaambiwa kwanza alipofika katika mbingu ya kwanza, kama alivyosema shekhe hapa, malaika Ismaili alikuwepo pale, na malaika Ismaili hakufungua hivi hivi tu mlango wa ugeti. Jibrili aligonga, basi malaika Ismaili alimuuliza, wewe nani? Akasema ana Jibril. Akamwambia waman ma'aka, uko na nani? Akamwambia nipo na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, amealikwa? Akasema amealikwa. Ndio pakafunguliwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda. Na ndio kwa hivyo tarhibu iliyokuwepo ni kwamba katika kila mbingu walikuwepo mitume waliotangulia. Mbingu ya kwanza akamkuta Adamu alayhi salam, baba yetu, kiumbe wa kwanza mwanadamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alipomkuta pale akiwa amekaa, akiangalia upande wake mmoja wa kulia anafurahi sana, na akiangalia upande wa kushoto anasikitika mno, analia machozi. Ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza rafiki yake aliyefuatana naye Jibrili alayhi salam, je, ni nani huyu? Akamwambia huyu babu yako Adamu alayhi salam. Na kwa nini hali iko hivi? Akasema akiangalia kulia, basi huko kuna roho za watu ambao wamefanya mema. Kwa hiyo anafurahi mno kuona watoto zake hao, wajukuu zake hao walivyofanya mazuri, yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka mazuri yafanyike. Na akiangalia kushoto anasikitika mno Adam alayhi salam, anaona namna gani watoto wangu hawa, Mwenyezi Mungu kaleta mitume chungu mzima, mafundisho, maelekezo, lakini wamefanya maovu, wanaenda motoni. Anahuzunika mno. Na alivyokuwa akienda katika mbingu inayofuata, katika mtiririko huo wa tarhibu, mapokezi na maandalizi ya aina yake, walikuwepo ndugu wawili, Isa alayhi salam Na Nabiullah Yahya alayhi salam, ndugu wale Ibn Khala ni mmoja, ni mtoto wa shangazi ya mwenzie, wako pale. Na kila alipokuwa akiingia mbingu moja, kwa kweli malaika wale walikuwa wanamuuliza Jibril, uko na nani? Na anawaambia niko na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amekwenda mbingu inayofuata akamkuta Yusuf alayhi salam. Mitume wamepangwa yote. Kwa nini? Kwa sababu kiumbe bora cha Mwenyezi Mungu na mtume wa mwisho wa Mwenyezi Mungu na kiumbe pekee ambacho kimefanyiwa safari ya namna hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika safari hiyo. Kwa hiyo mapokezi maalum yamepangwa. Akamkuta Yusuf alayhi salam pale, baadaye amekwenda akamkuta Nabiullah Idris alayhi salam, baadaye akamkuta Nabiullah Harun alayhi salam. Katika kila mbingu kuna mitume wako pale. Baadaye akamkuta Nabiullah Musa alayhi salam katika mbingu ya sita. Sasa mbingu ya saba akamkuta Ibrahimu alayhi salam, Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu na rafiki yake, yuko mbingu ya saba kabisa, juu kabisa huko yupo yeye sasa. Baada ya hapo msafara wake Mtume sallallahu alayhi wasallam ukawa unaendelea, yuko na rafiki yake na muongozaji wake Jibril alayhi salam, wanakwenda. Lakini walipofika mahala Sidratul Muntaha, katika mti ambao majani yake ni kama masikio ya tembo, kama mti wa mkunazi. Fika katika Sidratul Muntaha, basi na malaika wanaona wengi, malaika kama vile rubari, kama vile kunguru wako wengi kweli kweli, idadi kubwa mno ya malaika ipo. Na walipofika hapo sasa, Jibril alayhi salam anamwambia Mtume, siwezi hata kunyanyua mguu wangu mmoja kutoka hapo. Na Jibril akaonekana kwa umbile lake halisi la Jibril alayhi salam. Umbile lake ni ana mabawa 600. Bawa lake moja ni kutoka mbinguni na ardhini. Ana mabawa 600, akaonekana kwa umbile lake kamili. Akamwambia, mimi siwezi kunyanyua hata mguu mmoja kuendelea na safari hii. Na malaika wote wako pale. Hapo ndipo mahali ambapo malaika wanapewa amri, na ndipo mahali ambapo malaika wanafikisha taarifa za duniani. Kwa hiyo ndio sehemu yao hiyo. Na angalia sasa utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Jibril hakuweza kwenda na malaika ndio hukumu wao katika Sidratul Muntaha, lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliendelea na safari, akaendelea na safari mpaka kwa Mola wake. Na kufika huko sasa, kama alivyotueleza Sheikh, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia ya Muhammad, umenijia na nini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume jawabu lake likawa kumsalimia Mwenyezi Mungu. Sheikh atuambia atahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillahi. Basi Mwenyezi Mungu akaitikia akamwambia asalamu alayka ayuha nabi. Mtume akaona haya tena majanga haya, Mwenyezi Mungu aniambie mimi salamu iwe juu yako, na kwamba ina maana mimi ukiambiwa salamu alaikum au salamu alaika, si unajibu wa alaika salam, si ndio jamani? Unajibu kwamba na wewe salamu iwe juu yako. Mtume akaona hapana, hili ni jambo zito, siwezi kusema hivyo. Moja kati ya majina ya Mwenyezi Mungu ni salamu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe moja kwa moja ni salamu, hahitaji salamu nyingine yoyote ile. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona siwezi kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa alaika salam, siwezi, haiwezekani. Ikabidi sasa aseme assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, amani iwe kwetu sisi na kwa waja wema wa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo sasa kama alivyotuambia Sheikh katika kiswa, sisi tunaposwali mwishoni pale au katikati pia katika swala zenye raka nne, tukiwa tunasoma tahiyatul mubarakatu. Asili yake ndio huko sasa, ndio mwanzo wake ulikuwa maamkizi hayo ilitoka huko, na salamu tunapeana, lakini mwanzo wake ndio huko. Kwa hiyo Bwana Mtume alikwenda huko na akapewa amri hizo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya ziko tofauti, na maana ni kwamba alifika kwa Mwenyezi Mungu na alimuona Mwenyezi Mungu, lakini sasa Mwenyezi Mungu, Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru, ni mwanga. Sio kwamba usifikirie kumuona Mwenyezi Mungu basi itakuwa Mwenyezi Mungu kama ninavyoonekana mimi au kiumbe chochote kingine. Laisa kamithlihi shay'in. Kwanza hana mfano wa kiumbe chochote kingine, yeye yuko anavyojijua yeye hivyo hivyo, lakini ni kiumbe chake pekee ambacho alikifanyia utaratibu kumfikia, na kumfikia huko kama nilivyosema si vinginevyo bali kwenda kumpa amri sasa ya swala tano ambazo tumeelezwa kwenye kiswa Mwanzo wake ilikuwa ni amri ya swala 50. Ilikuwa sisi tuswali swala 50. Sijui ingekuwaje sasa, maana hizi tano zenyewe inakuwa shida kwetu. Siku hizo 50 habari yake ingekuwaje? Lakini amri ilikuwa ni ya swala 50 tuswali katika siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa swala hizo 50 akawa anarudi zake. Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu na rafiki yake Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, ambaye yuko mbingu ya saba, alipomfikizia akamwambia umepewa nini? Nimepewa swala. Lakini Ibrahim yeye alichomueleza, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia na kushauri kwamba umma wako wasisitize sana wapande miti peponi. Ndio Nabii Ibrahim alichomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kupanda miti tusije tukafikiria ndio zoezi kama zoezi tulikuwa nalo karibuni, kupanda miche ya miti na nini. Kupanda kwake ni dhikri. Subhanallah, subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Dhikri zile ndio kupanda miti peponi. Kwa hiyo ndio ambalo yeye Nabii Ibrahim akamwelezea hilo. Lakini alipokwenda sasa kwa Nabiiullah Musa alayhi salam, yeye akamuuliza umepewa nini? Akasema nimepewa swala 50. Nabiiullah Musa alayhi salam akamuonea huruma sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Nabiiullah Musa alayhi salam akamwambia mimi nilipewa na watu wangu waswali swala moja tu hawakuweza, ilikuwa shida kweli kweli. Sasa hiyo swala 50 kwa umma wako na kuonea huruma sana, ile jambo najua halitawezekana. Rudi kwa Mola wako ukaombe upunguziwe. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya safari ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufika kule akamwomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akampunguzia, na upunguzaji ukawa wa swala tano tano. Kwa hiyo kutoka 50 zikawa 45. Kufika kwa Nabiiullah Musa anamwambia hivyo hivyo, rudi, hizi ni nyingi, mimi moja walishindwa, wewe 45 wataweza? Basi akawa anarudi, anaomba, zinapunguzwa tano, zinapunguzwa tano, mpaka mwisho zikafikia tano, zimebaki tano. Kufika tano tena Nabiiullah Musa anamwambia rudi. Na tano hizo Mwenyezi Mungu alimpatia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tuswali swala tano, lakini malipo ni ya swala 50. Kwa hivyo tujue ndugu zangu, siku moja Mwenyezi Mungu anapotujalia tumeswali swala zote tano, basi haiwi tano, inakuwa tano mara 10. Tano mara 10 ni ngapi? 50. Kwa hiyo tunakuwa tumeswali swala 50. Malipo yake ni ya swala 50. Na angalia mapenzi ya namna gani Mwenyezi Mungu aliyokuwa nayo na huruma namna gani aliyokuwa nayo kwetu sisi. Kwa hiyo Bwana Mtume tena hapo akamwambia Nabii Musa kwamba ala astahi kweli, sioni haya tena nirudi tena kutoka 50 mpaka zimekuja tano. Sema hapana, ngoja niondoke na hizi hizi. Kwa hiyo baada ya hapo tena ndio alishuka sasa, akarudi sasa katika hali hiyo sasa yuko na sahiba wake Jibril alayhi salam. Maana ukomo wa Jibril katika Sidratul Muntaha, lakini Sidratul Muntaha kushuka huku anakuwepo. Kwa hiyo wakawa naye, wakashuka naye, na Sheikh ametueleza waliteremka na wakarudi tena Baitul Maqdis pale Palestine. Na tumuombe Mwenyezi Mungu wakati tunasoma kisa hiki kinahusu nchi ya Palestine, basi Mwenyezi Mungu ajalie nchi ile iwe salama na awape kila la kheri wenzetu katika nchi ile, adha, vifo na mateso mbalimbali wanayoyapata, basi awaepushe nayo. Kwa hiyo akarudi tena Baitul Maqdis, na pale akawakuta mitume kama mwanzoni, akawaswalisha. Na kurejea kule kama tulivyoelezwa, kukawa kuna mijadala tena. Wa kwanza kumuona Abu Lahabi, kamwendea pale kama mtu mwema, ye Muhammad, usiku leo leo, haya una nini tena jipya? Akamwambia nilisafiri mimi kwenda Israa wa Miiraji. Je, niwaambie watu wako? Waeleze. Akawaita Makuraishi, anawaambia jamani, katuletea kisa kipya tena hapa. Usiku mmoja kweli kaenda nani, kaenda Israa na Miiraji, kaifika Baitul Maqdis. Jambo la kushangaza kweli kweli. Leo hii kama kungekuwa hakuna ndege au nini, unamwambia mtu nimetoka hapa mimi nimekwenda Afrika Kusini kwa usiku mmoja, mtu hawezi kuamini. Kwa hivyo watu wale hawakuamini kabisa. Kwa hivyo ilikuwa na mijadala na tumeelezewa na Sheikh katika kisa, na katika mijadala ile wako waliosema kwamba sasa anait lana Baitul Maqdis, hebu tusifie Baitul Maqdis. Na walitumia neno naat, anait, hawakusema sif lana. Katika lugha ya Kiarabu kama zilivyo lugha zote, kwamba maneno yale yana malengo maalum. Neno fulani lina lengo fulani, hata kama maana yake ni moja, lakini linatumika kwa namna fulani kwa sababu fulani. Sasa wale walimwambia anait lana, hebu tusifie. Hawakutumia neno sifu, wangeweza kusema sif lana Baitul Maqdis, tusifie Baitul Maqdis, kwamba waelezee iko hivi na hivi na hivi, lakini anait kwa bimaana asifati bidiqa, sifa kwa undani wake, kwa yakini yake, kwamba kila kitu kielezee vile vile kilivyo. Kama wewe ni mkweli, basi elezea kila kitu kilivyo. Basi na hebu niambie, mtu kaenda kwa usiku mmoja tu anaambiwa atoe sifa vile vile kitu kilivyo. Wewe au mtu mgeni akija msikitini hapa usiku mmoja tu kaja kuswaliisha, aondoke hapa akaulizwa na mtu, hebu nielezee ule msikiti wa Mbeya ukoje? Si rahisi kueleza kila kitu. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyomuuliza hivyo, sasa Mwenyezi Mungu akawa anataka kutuelezea sisi watu wa karne hizi kwamba kuna teknolojia itakuja, teke linalokujia, teknolojia ya mawasiliano na habari itakuja, iko katika namna gani. Alichofanya Mwenyezi Mungu, alileta mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam picha kamili ya Baitul Maqdis, ya msikiti ule Masjid al-Aqsa, picha kamili ina kila kitu. Kila walichomuuliza aliwaeleza. Zamani kulikuwa kuna safari za kwenda Sham kule, rihlata shitai wa saif, katika Lilafi Quraish unaikuta mle. Waarabu walikuwa wakisafiri katika misafara ya kibiashara, wanakwenda kusini na kaskazini. Kaskazini wanakwenda Sham kibiashara. Sham tunakusudia Lebanon, Palestina, Iraq, Jordan. Sasa wakienda kule, ina maana kuna watu walikuwa wanakwenda kule na wanaufahamu vizuri ule msikiti. Kwa hivyo ukiwaambia una madirisha 10 na si 10, wao watajua ni uongo, lakini Mwenyezi Mungu alimletea mbele. Kama tuseme ni television sasa hivi, unaweza ukaona Marekani kitu kikoje, hata White House ikoje, nini inaitwa kwenye television unaona. Wakati huo ulikuwa hamna, lakini ilikuwa ni kitu ambacho future tense, fi'lu fi'lu mustakbal, fi'lu mustamir, kitendo cha mbele amekileta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hili jambo nalifanya sasa hivi, lakini litakuja mbeleni fi'lan, kwa uhakika kabisa. Kwa hivyo ikaja pale screen, Mtume sallallahu alaihi wasallam anauona msikiti kwa ukamilifu wake. Wao wanajua leo tumempatia leo, ndio uongo wake utakapopatikana, lakini anaelezea kila kitu kilichokuwepo pale. Haya, walivyoona hilo wameshindwa, kwambia hebu tuambie basi misafara gani umekutana nayo. Kama nilivyosema, kulikuwa kuna safari kama zilivyoelezwa katika Suratul Fil Lilafi Quraish, Rihlata Shitai wa Saif. Kulikuwa misafara gani umekutana nayo, na wao kuna misafara ya jamaa zao. Akawaelezea, akamwambia kuna msafara nimekutana nao, wamepoteza mnyama wao na walikuwa wanamtafuta. Usafiri zamani hakuna magari, walikuwa wanasafiri na ima farasi au ngamia. Haya, kuna msafara gani mwingine? Akamwambia kuna msafara nimekutana nao, mmoja wao ameanguka, amevunjika mkono. Wakamuuliza, je, kuna msafara wa jamaa zetu fulani vipi? Akasema wewe utafika, jua likichomoza msafara unafika hapa, unakwenda salama. Na kwa uhakika kabisa kabisa, jua limechomoza, msafara ule ulifika pale Maka. Sasa angalia basi katika hali ambayo ikiwa Mwenyezi Mungu hajakuandikia kheri, basi kheri huipati, hajakuandikia uongofu, basi uongofu huo hupati hata siku moja. Vyote walivyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, makafiri wale hawakumwamini, hawakumwamini kabisa, bado hawakumwamini. Kuna wachache waliamini, lakini wengi wao watu hawakuamini, pamoja na dalili ambazo wao ina maana tofauti na sisi wameziona kwa macho kabisa kabisa, yakini kwa madalili hizo, lakini hawakuamini. Kumbe kuamini ni mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekuongoza. Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye kheri. Kwa hivyo wale hawakuamini, lakini sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa kabla hajasilimu akiitwa Abdul Kaaba, mja wa Kaaba, na aliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jina gani? Jina hakuna mja wa kitu, ni shirki. Wewe jina lako litakuwa Abdullah. Kwa hiyo alikuwa anaitwa Abdullah bin Abi Quhafa, Abdullah bin Abi Quhafa, sahaba wake. Yeye baada ya kuambiwa akasema ni